Leo bana eh. Alafu kuna meza maalum kwa ajili ya kina Mchizi Mox tu. Yani unakuwa muda wote tunawapa tu. Oh, Mchizi Mox ni aje? Umemaliza. Sio, umeelewa? Unataka nini tena kwenye haya maisha?
Mungu akupe nini?
Maisha ndio vile ambavyo wewe mwenyewe unakuwa umejipangia, sio?
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Tuko na jamaa ambaye sasa hivi ana EP inaitwa Love in the Air. Yani mapenzi yako pale kwenye
Hapo hewani msiguse kabisa hiyo anga hiyo, msiguse.
Kwenye hewa hapo.
bwana we.
Yes, sir, yes, sir.
Na nilisema pale mwanzo kwamba tuko na mwanamuziki, hatuko na msanii
Yeah.
Oh yeah.
wala hatuko na mwimbaji. Unajua kuna tofauti hapo.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Na leo hii mchana tukiwa tunatia story tu na Josh Tiktopia, vile vile nakumbuka na David kama sikosei, na Moha, nadhani na mtu mwingine hata na Namala pia kama sikosei.
Yeah.
Nikaulizwa swali, Josh akawa ananituma nimuulize swali kwamba bwana akifika mimi naomba umuulize kwa nini yeye ni mwanamuziki mkali sana lakini watu wanamchukulia kawaida. Mimi nikamjibia huyu, nikamwambia sababu unategemea
Ah, ngoja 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 ngoja. Ngoja Soni. Ngoja. Ngoja. Mnajua nyinyi bwana mmepata na sio ya jana.
Mmeanza yale yale ya jana.
Yaani mimi sijawahi kuwepo kwenye interview za Bruce. Si ndio? Kwa nilikuwa natamani kuna namna umejibu kwa sababu unamjua sana huyu jamaa. Mimi nilikuwa natamani kama itakupendeza ajibu hilo swali ili nione yale mawazo aliyokuwa unayawaza na yeye yuko mule mule.
Atakujibu hivyo hivyo.
Tujibu hilo swali.
Bwana, jamaa anasema kwamba wenyewe wanakuona wewe ni mwanamuziki mkali, lakini wanaona kama unajichukulia ni kama ni mwanamuziki wa kawaida kawaida hivi.
Yaani mimi ndo najichukulia au watu wananichukulia?
Wewe.
Mimi najichukulia.
Au ni mfumo.
Yaani yule jamaa wakati anauliza alisema yani unatakiwa kuna mahali unatakiwa uwe, lakini ni kama wewe hauko hapo.
Au mfumo.
Yani ni kama wewe unajichukulia poa yani.
Hapana, kwa sababu hata hapa nilipofika sikuwahi kupanga, unajua. It's a blessing, ni miujiza niseme ya Mwenyezi Mungu, unajua. Kwa hiyo sijichukulii poa, ndio maana naendelea pia kufanya kazi day after day, kila siku naachia banga, EPs, kwa sababu najua mimi ni next level. Yeah.
Sio Rayvanny lakini.
Yes, sir.
Hapo kwenye mfumo, sio kwamba ni mfumo ndo ambao hao wengine wanaona kama watu wanakuchukulia poa au wewe unajichukulia poa.
Ni mfumo.
Maybe it's because of the system ambayo tuko nayo.
Tofauti na system pia ni mziki ninaofanya mimi, Afro beats, Afro bongo pia ikiwa na bongo flavor ndani. Ni mziki ambao taratibu unatakiwa uingie zaidi huku, unajua.
Unatakiwa utulize kichwa.
Yeah, kwa hiyo nadhani taratibu kitaendelea kuwa sawa kwa sababu kama kuna mabanga ishatoka na kawa hit na ni style hizo hizo. Tuendelee kupiga mziki.
Yaani kwa utaratibu na ukali ambao uko nao, yani inabidi tu utengwe.
Yeah, mimi naishi tu mahali tu. Na kakijiji changu tu wenyewe. Yes, sir.
Love is in the air.
Love in the air.
Ndio maana nilisema hivi mbwa, kuna wasanii wasipofanyiwa figisu figisu, yaani tusipowekea mboyoyo za aina yoyote ile, huenda wakatuletea Grammy.
Afu hii Grammy unaiongeleaga Dabo, yani kama kitu fulani cha kawaida hivi.
No. No.
Kwa sababu mimi ninavyowaona wakipewa support ile ambao wao wanahitaji kwa misingi ile ambayo sisi tunaitaka, hao wanatuletea tuzo.
Tutaenda mbali sana Dabo. Yaani mimi imefikia time,
Au unaogopa kaka?
Mimi imefikia time ambayo Grammy sijawahi kuichukulia kama ni kitu cha kawaida hivi.
Watu wanachukua mbona?
Kina nani?
Lakini kama unakumbuka Master J alituambia kidogo kuhusiana na Grammy kwa mawazo yake, akawa anasema kuna siasa pia, kuna nini, kuna mavitu mengi.
Nigeria huko mbona wanachukua? Eddie hapo kachukua. Yeah, of course. Ndio maana nikasema figisu zisipokuwepo, njia ziwepo, wasaidiwe, watu wasifiche white, au sio bana? Maelekezo yawepo kwamba bana, mtu anapotoa kitu kikali, watu waone kwamba hiki ni kikali na wakisupport. Yaani tusiache zile propaganda, yaani tusipige zile propaganda ambazo hazina msingi. Sio, umeelewa? Eti kwa sababu wewe hujuani na watu fulani au wewe haupo karibu na watu fulani, basi kuna misingi wewe hutakiwi kuwa nayo, watu hawatakiwi kukuzingatia kwa sababu hauko kwenye, sio, unaelewa na maana. Yaani kikali kipewe support. Huyu ni mkali, watu wa encourage, wampe nguvu zaidi. Anapotokea changamoto watu wamsaidie, tuoneshane njia, twende. Mtu amepata show Uingereza huko, umeenda zako show let's say Marekani, Kama una nafasi mwambie Bruce, twenzetu.
Njoo. Oh, yeah. Sasa kwa Bruce, Bruce,
Yeah.
Ni nauli yako tu bana, tiketi ya kwenda na kurudi, kama unaweza kujigharamia. Twende Bruce, utashiriki kwenye show yangu, watu waone, watu. You feel me?
I got you. Sasa kwa Bruce mimi nataka kufahamu kitu kimoja.
Yeah.
Ni nini kikifanyika kwako utakuwa pale ambapo watu wanategemea uwe? Kwa sababu kwa yule ambaye alikuwa anazungumza na Sogi, kuna namna anakuweka pakubwa sana, yani kuna namna fulani anataka uwe juu sana au anaamini ulipaswa kuwa juu sana. Lakini yawezekana haujafika hapo kwa sababu fulani fulani ambazo yawezekana sisi hatuzifahamu. Ni nini kikifanyika kwako ama ni nini kikitatuliwa, labda ni changamoto ama ni nini kifanyike ili Bruce awe pale ambapo tunaamini sisi anatakiwa kuwa?
Hilo swali limekaa fulani hivi, you see.
Liko hewani mno.
Liko hewani mno. Nadhani kikubwa inaanza na mimi kama mimi, you see. Kuendelea kufanya kazi. Kuendelea kuachia mabanga. Alafu kitu kingine ni support tu ya wananchi. Najua ndio support ambayo ilinifikisha hapa nilipo.
Yeah.
Nadhani pia hiyo hiyo ndio itanifikisha zaidi mbele zaidi. Nikianza kudadavua hapa sasa, wazee, unajua mimi hapa nikitia bilioni 2 mahali.
Mchele kama mchele.
Kama bilioni 2 mahali tunaondoka.
Yeah.
Unajua hata watu, mimi naamini watu wapo ambao wanaweza kufanya hicho, lakini pia nao wanasubiria kuona wewe unafanya nini.
Yeah.
Hiyo ndoto yako unaipambaniaje kivipi?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini
Ni kama unasubiri utoe ngoma kali wafanye remix.
that's it bro. Kwa tuendelee tu kufanya mangoma tuondoke.
Yani kitu ambacho hakipo kwenye game yetu Daboy na Mala, labda pia mnahitaji kujifunza juu ya hilo.
Yeah.
Baada ya generation yetu, generation ya sasa hivi si ya kushikana tena mikono. Yani imeshakuwa ni kwamba niliwahi kuzungumza na naizungumza tena hapa kwenye group letu la wasanii. Msanii mmoja simtaji jina alisema kwamba sisi wote tunafanya biashara moja. Leo nikikuonyesha njia ninazopita mimi kwenda kwenye mafanikio, ina maana utanizidi. Ukishanizidi unakuwa tena mimi wewe umeshakaa juu yangu. Watu wameshakuwa na roho hiyo.
Wanakunja.
Yeah, ni tofauti kabisa na wa Nigeria na wa South Africa. Hiyo iko wazi. Unaona? Walikuwa nani alitoa mfano hapa akasema Monde amekamata kidogo Jux mkono, wameondoka.
Katembea.
Umeondoka.
Oh yeah.
Ndio Jux alishajulikana na Watanzania wote, labda na Wakenya na Waganda na nini, lakini kushikwa mkono kidogo Jux sasa hivi naye anazungumziwa
Wa moto.
Oh yeah.
Nigeria, wapi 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 hivyo. Kwa hiyo itakuja kuchukua time kubwa sana hadi aje afikiwe Marioo.
Oh
Umenielewa?
Yeah.
yeah.
Kwa hiyo safari bado ni ndefu hadi kuja kumkuta Bruce. Kwa hiyo Bruce naye aweza kakaa akawa anasikilizia.
Akasubiria. Yeah.
Yeah.
Yes sir.
Na life bado ya usanii bado ni ngumu tofauti na ambavyo watu wanaijua.
Yeah.
Yeah? Leo hii Bruce kumwambia aanze kutafuta mfano, hata umempa Tuzari akaperform na wewe kwenye show akalipe tiketi yake ya ndege sijui nini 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 nini.
Yeah, mambo ni mengi.
Bado mambo ni mengi.
Hapo hapo Bruce huyu huyu maskini ya Mungu.
Mbona umeweka neno maskini hapo?
Why maskini ya Mungu? Why?
Limenishangaza.
Why?
Hapo hapo kuna mtu bado anampa naye shida kwenye mambo sio mikataba na nini, kuna watu wanataka tu wakupe shida yani.
Oh yeah.
Ile imeshaje ile?
Hajawahi kuisha mpaka iishe.
Haijaisha.
So mimi kuna namna huwa na enjoy sana Warusha akiongea jamani.
Ina kustress kiasi gani?
Kikubwa stress kama stress kweli inanipatia kikubwa sana. Lakini pia naendelea kujitoa kwenye hiyo kwa sababu hii ndio biashara yenyewe, unajua. Ukisema na sisi sasa nitafanyaje, wakuu wananipiga wataniua, ndio umeshaenda hivyo. Vipaji ni vingi sana sasa hivi, watu wanaimba kama waimbi tena, you see. Kwa hiyo ni naendelea kutibu baadhi ya vitu ambavyo naweza kuvitibu, vingine ambavyo siviwezi naendelea kufuta time pia. Ikifika time ya kuvitibu nitavitibu pia.
Kwenye hatua 10 let's say ulizopiga baada ya hiyo tukio, huo msala umekurudisha hatua ngapi nyuma?
So, yeah. Hajanirudisha nyuma. Nimempiga chura teke. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wakati na unajua mimi nimepata hit nikiwa ndo mchanga kwenye game, yani nimeingia na hit.
Yeah.
Kwa vitu vingi nilikuwa sivijui. Vitu vingi sana. Mimi nilikuwa najua tu nikisha upload ngoma yangu Hela yangu nitaikuta tu hapa hivi, nitaletewa tu
Itasoma tu
Oh
mahali.
dashi.
yeah.
Na nikiona hapa kwanza ilianzaga na 0.5, nikaona hapa tutaenda kweli.
Mm.
Baadaye zikawa zinapanda, nikaona okay ndo hapa, lakini kumbe kuna sehemu nyingine nyingi sana ambazo nilikuwa sijui na zinatengeneza hela nyingi sana ambazo zilikuwa zinifikii mimi, zinafika mahali kuna maraia tu wanabonya, unajua.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo baada ya ile tukio kutokea, kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kujifunza kuhusiana na game la muziki, kwamba na ni watu aina gani natakiwa niwe nao, timu yangu inatakiwa iwe ni ya watu aina gani ambao wanafuatilia vitu gani, si?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi sichukulii kama anguko, nachukulia kama ni mwanzo ndo nimeanza muziki, nikiwa najua kwamba okay, this is business, naanzia hapa namalizia, si?
Mm. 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 Mm.
Niko kwenye mwendo.
Sema scenario yako kidogo na ya Mavokali ni tofauti.
Yeah.
Ya Mavokali ile mpagawisha sana manetu. Ile ilimchukua.
Inategemeana na kichwa ya raia.
Ile mpaka mpo alikuwa anamwambia bwana Mungu akuongoze. Anasema muziki wenyewe haramu mnasemaga.
Kila mtu ana matatizo yake.
Na Mungu tena akuongoze.
Umesikia jibu hilo?
Mm.
Inategemea na roho pia ya raia. Inawezekana hata naye angeweza kupagawa, si ndio?
Yeah.
Au hawezi kupagawa, chuga haijaipagawa.
Unaweza ukamchunguza Mavokali ukakuta kumbe naye ni wa kule kule. Lakini kapagawa.
Mavokali mlaini sana. Umeona bana. So imekufundishaje hiyo lakini?
Sawa.
Sijasema Mavokali mlaini. Sijasema.
Mzaramo yule.
Yeah.
Imekufundisha nini hiyo?
Mziki ni biashara kama biashara nyingine, na usipokuwa makini kwenye kufuatilia vitu vyako, kuna watu wataishi maisha mazuri kupitia hustling zako.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Maneno mazito haya.
So unatakiwa uwe tu hapo unajua unachopambania nini na kitu gani unakiingiza. Wizi upo ndio, hauwezi kuzuia 100%, yeah, lakini kuna kiasi fulani pia.
Mm.
So far I'm good, naendelea sipo kwamba niko kwenye ile hali fulani.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ambao analeta ma EP, mangoma, manini.
Mm. Yeah.
Ni kwamba nakupa experience.
Kwenye uligundua kwamba kuna mbongo anahusika?
Bongo.
Eh.
Brother, kwanza hapa Bongo yenyewe ni pamoto.
Eh. Mm. Wezi.
Mimi mpaka sasa hivi naogopa kuwa na timu yote. Na muda mrefu sana niko mwenyewe solo kama unavyonijua, kutokana na mambo mengi ambayo nimeweza kupitia, lakini pia naendelea kukaza kwa sababu ukilegeza unaenda.
Mm. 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 Kwamba bongo mpo tunaibiana wenyewe kwa wenyewe?
Soge si ameongea mambo ya kukunja hapa au umesahau?
Acha kukunja.
Kuibiwa.
Si ndio?
Daruboi.
Yaani kama watu wana wagumu.
Yaani kwamba unataka kuniambia kuna mtu haimbi, hajui hata studio unafanyaje, alafu anapiga hela za muziki.
Ala. Kaka.
Nielimisheni jamani, nipewe elimu
Kaka. Hiyo sio bongo tu. Pesa ni mwanaharamu. Yaani mpaka leo hii mtu anataka kutamani aliyegundua pesa angekuwepo, tukutane kama wananchi, kila mtu amtie makofi yake matano matano.
Mm. Mm.
Hiyo pesa ndio imekuja kusababisha mambo yote haya. Yaani ala.
Yaani kwamba mtu haimbi, sio msanii, hajui hata studio zinapatikana, hata moja hatutajie inayopatikana hapa, lakini anakula hela za muziki.
Ala. Wapo. Wapo. Na mambo yanaenda tu, yani kama kawa.
Kuna mziki na biashara ya mziki.
Mm, mm,
Kwa hiyo kuna wengi wetu tunajua mziki, hatujui biashara ya mziki.
mm,
Kwa hiyo kuna watu wengine wamejua biashara ya mziki, wametutangulia, wanajua yani kupitia nyimbo yako moja naweza nikatengeneza millions of money.
mm, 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 mm,
See? Lakini kama alivyokuambia Bryce, siwezi kuonyesha njia ambayo natengenezea michuzi kwa sababu it's a competition mwisho wa siku.
mm, mm. Yeah. Mm.
Lakini yeah, mdogo mdogo ndo dunia yetu, tutafanyaje sasa hivi?
Mm. Hiyo Mwana FA inabidi aingilie kati na Mheshimiwa Makonda.
Bruce, ukipata
Yeah.
Mpo kwa sababu uzuri?
Uzuri ni kwamba Mwana FA ni mwanamuziki bwana.
Yeah.
Haya yote tunayozungumza hapa hakuna kipya, anayajua.
Anayajua. Anayajua.
Lakini ningeomba pia kwa sababu ya time, amekuja na EP yake ambayo inabidi tusikilize kiduchu kila ngoma na tuelezee watu waweze kuijua na tuweze kujua pia inapatikanaje.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mwana inabidi apigwe tafu zaidi. Unajua muziki bila kuwa na mtonyo ni uongo.
Yeah. Sure.
Umeelewa?
Mm.
Hawa watu wanaenda studio wanatumia gharama kubwa kurekodi na nini.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku wengine ndio maana huwa wanapagawa, unajua.
Mm. Sana.
Ukiona kwamba unafanya kazi afu mwisho wa siku ingizi kitu, watu wanapagawa, watu wanakula maunga.
Mm. Changamoto. Au na mara unasemaje?
hapo kwenye kupigwa tafu, mimi natamani kufahamu collab gani anatamani kuifanya, yani ambayo ana dream na msanii gani Anasema kabisa mimi nikipiga naye collab itaenda.
Mm. Mm. Mm.
Na akimtaja huyo msanii atuambie ni kwa nini anaamini kwamba hiyo ngoma itaenda.
Mi list yote, yani yoyote akijitokeza hapo ananiambia mdogo wangu leta ngoma. Asubuhi niko pale geti.
Mara pap Harmorapa huyo hapa.
Hivi Harmorapa naye ni list. Naondoka sasa hivi kwenye kipindi. Kwa wimbo upi?
Ana wimbo wake mmoja huyo producer Majani.
Ana nyingi, kuna moja niliandika gadi mimi. Harmorapa naye kacheza na akili zetu.
Kwa A-list yoyote unaamini kwamba itakuwa imekushika pakubwa yani.
Sana. Kweli collab nahitaji.
Kaka unaogopa timu kaka hadi wasanii wakubwa?
Nimekuwa na kesha kwenye DM pia za my brother pia, you know. So kwamba ati unajua mtu anaweza kaona kama Bruce Africa anafanya mziki wake kila siku yeye mwenyewe kama yeye, akajua labda ucheli ana kiburi sana au ana namna gani vipi.
Haupambani.
Japokuwa nilitoboa mwenyewe bila nguvu ya mtu yoyote.
Oh, yeah.
It was me alone, na ndio inanipa nguvu mara zote kufanya mwenyewe. Lakini sometimes pia biashara inataka pia uchangamane na wengine.
Yeah.
Naingia kwenye DM lakini haifiki mwisho. Cheke mwisho.
Wameyeyuka.
Kwa inabakia kwamba okay, sikuletwa kwenye game na msanii yoyote. Niliingia kwenye game. Hit ambayo nilipata nikiwa mwenyewe, so featuring, you see. Kwa hiyo inaendelea kunipa nguvu zaidi kwamba kama ilivyokuja ile pale, Yesu analeta nyingine. Ndio maana naendelea kufanya. Lakini collab kama collab naitaka.
Unafikiri wanakuogopa au wanakudharau?
Mimi sijui. Sasa sijui.
Tukirudi hapo hapo kwenye DM hizo na hawa A-list. Tupe hata mmoja ambaye inawezekana akasikiliza interview yako kesho. Yaani kwamba ajue kama inawezekana dogo simzingatii, kumbe nikifungua kwenye DM zangu nikakutana naye.
Hamna. Mimi mwenyewe ni msanii lakini wanapitia DM, naangalia nisifungue nyingine na cheki. Kwa hiyo na wanaona, you see, sio kwanza kutajana tena, kusema dogo umenichoma.
Lakini hapo hapo umepita zote, Konde Gang, WCB, Kings Music, Bad
A-list yote hiyo.
Sasa kutafuta vurugu.
Nation. Umezunguka kote.
Sasa nikutafuta vurugu. Mimi nimewacheki kweli mabraza.
Yeah.
Kiukweli mimi nimetembea kwenye ma DMs man.
Ila wana waokoti. Anyway.
Love in the Air.
Oh, yeah.
Kwa nini inaitwa hivi?
Love in the Air kama jina ambavyo linajieleza lenyewe. You see. Mimi tangia nimeanza kufanya muziki huu nafanya mapenzi. And yeah, kwa love is everywhere, mapenzi kwa kila mahali. Kwa I preach love. Kujipenda zaidi, kumpenda mwenza wako pia, kwa sababu pia ndio nguzo kuu pia kupendana. Yes sir.
Umefanya studio tofauti tofauti ama kuna mwamba ambaye?
Hii nimechanganya changanya producers, nimemtumia Dak ambaye alitengeneza hiyo, Dak from Arusha. Nimemtumia Draco Beats pia ambaye nafanya naye mara kwa mara. Nimemtumia Kenring from Kenya, Mombasa pia. Yeah, nimechanganya changanya.
Tuende na track namba 1, hii hapa inaitwa Forever.
Yeah.
Kuna nini so special ambacho kwenye ngoma zako nyingine hakuna?
Isikilize kwanza.
Twende tuisikilize kiduchu sana kwa sababu pia hatutaki wewe umesikiliza leo hii alafu usitafute na kuinunua.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Usimalize uondo.
Hii hapa.
Yes sir.